Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika siku ya pili ya maombi ya kufunguliwa malango kwa ajili ya mwaka 2026. Na siku ya leo itakuwa ni siku ya kuomba maombi ya kufunguliwa kwa malango yaliyofungwa kwa muda mrefu. Na mistari ya Biblia ambayo tutaenda kutumia kwenye haya maombi ni kutoka katika Ufunuo 3 mstari wa 8. Ufunuo 3 mstari wa 8 inasema, nimekuwekea mbele yako mlango ulio wazi ambao hakuna awezaye kuufunga. Lakini katika Isaya 45 mstari wa 2 na 3 inasema, nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipo paruza, nitavunja vipande milango ya shaba na kukatakata mapingo ya chuma. Nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua ya kuwa mimi ni Bwana nikuitaye kwa jina lako, naam Mungu wa Israeli. Neno la Mungu linaelezea wazi kabisa kwamba Mungu ameweka mbele mlango ulio wazi na ambao hakuna awezaye kuufunga. Lakini kuna watu leo hii milango yenu imefungwa, milango yenu imefungwa, na ikiwa na maana kwamba kuna vizuizi ambavyo shetani ameviweka kwenye maisha yenu, na ndio maana kuna zile baraka ambazo tayari Mungu ameshaziachilia, lakini bado unakuwa unashindwa kuzifikia au bado unakuwa unashindwa kuzipata. Na siku ya leo kila mmoja tunakwenda kumlilia Mungu na kumwambia Mungu kwamba aondoe kila vizuizi, afungue kila mlango, chochote kile ambacho kimezuiliwa kwenye ulimwengu wa roho, ambacho kinasababisha ushindwe kupata baraka zako, ambacho kinasababisha ushindwe kupata mpenyo wako, ambacho kinasababisha ushindwe kupata kile kitu ambacho Mungu amekuwekea, siku ya leo kinaenda kuondoka katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Jehova Mungu wa majeshi, tunakuja mbele zako saa hii, tunakuja mbele zako saa hii Bwana. Kila kilichofungwa Jehova, kila kilichozuiliwa Jehova, katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai, ninakifungua kwa jina la Yesu, ninakifungua kwa jina la Yesu. Ninasimama kinyume na kila kizuizi cha kiroho kilichofunga mlango katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Kila laana ambazo zimetamkwa, kila nguvu za giza ambazo zimefanyika, kila kizuizi kivunjike kwa jina la Yesu. Kila uchawi uondoke kwa jina la Yesu. Kila ulozi uondoke kwa jina la Yesu. Jehova Bwana Mungu wa majeshi, ninasimama kinyume na kila kizuizi, kizuizi cha kiroho ambacho kimefunga milango ya watoto wako, kizuizi cha kipepo, kizuizi cha kichawi, kizuizi cha kichawi, kiachie watoto wako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ewe kizuizi unanisikia kuanzia sasa, kila aina ya uchawi ambao umefanyika juu ya watoto wa Mungu, kila aina ya ulozi ambao umefanyika juu ya watoto wa Mungu, kila aina ya uganga ambao umefanyika juu ya watoto wa Mungu, ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Kila laana ambayo imetamkwa juu ya watoto wa Mungu, ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Jehova, ninasimama kinyume na kila kizuizi kwenye ulimwengu wa roho, kila aina ya kizuizi kwenye ulimwengu wa roho ambacho kinazuia malango ya baraka kwa watoto wako kufunguka, ambacho kinazuia malango ya neema ya watoto wako kufunguka, ambacho kinazuia malango ya mafanikio ya watoto wako kufunguka. Kuanzia sasa Bwana, ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kuanzia sasa ninakiondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai, ninafungua malango ya neema. Ninafungua malango ya neema. Ninafungua malango ya fursa. Ninafungua malango ya fursa. Ninafungua malango ya maendeleo katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Mungu Baba wa mbinguni, nafungua malango ya kibali. Malango ya kibali kama ulivyosema katika Zaburi 5 mstari wa 12. Kwa maana Bwana utambariki mwenye haki na utamzungushia radhi yako kama ngao. Kuanzia sasa Bwana, ninatamka Bwana kibali chako kiseme juu ya watoto wako. Ninatamka Bwana kibali chako kiseme juu Juu ya watoto wako. Ninatamka Bwana neema yako iseme juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Mungu Baba wa mbinguni, nasimama Bwana kama mtumishi wako Bwana, nikiomba Bwana kila mlango wa ajira ufunguke, nikiomba Bwana kila mlango wa ajira ufunguke kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Nikiomba Bwana kila milango ya biashara ifunguke, nikiomba Bwana kila mlango wa riziki ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Mungu umeahidi katika Kumbukumbu la Torati 28:12 kwamba utafunguliwa hazina yako ambayo ni njema. Wewe ni Mungu ambaye utafungulia hazina ambayo ni njema Bwana. Kuanzia sasa Bwana, kila hazina ambayo ni njema ambayo itakiwa kuwa juu ya watoto wao ninaifungua Bwana kwa jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Jehova Bwana Mungu wa majeshi, ninaomba Bwana kwa ajili ya malango ya ndoa, malango ya ndoa na mahusiano sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Ninasimama kinyume na kila roho ambayo inachelewesha. Ninasimama kinyume na kila roho Bwana ambayo imefunga malango ya ndoa. Mungu, naomba utazame wale vijana. Ninaomba Bwana utazame wale vijana ambao wanakusubiria wewe, ambao wanakulilia wewe, ambao Bwana wanapitia huzuni, ambao Bwana wanapitia aibu, ambao Bwana wanapitia fedhea kwa sababu tu bado hawajaingia kwenye ndoa zao. Mungu, naomba Bwana ukawafungulie malango ya ndoa, ukawafungulie malango ya ndoa sahihi, ukawape waume sahihi, ukawape wake sahihi, ukawape wenzi sahihi katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Umeahidi kwenye neno lako Bwana kwamba hakuna hata mmoja kati yenu ambaye atakosa mwenzi wake, kwa maana Roho wako Bwana ataenda kuwakusanya. Kuanzia sasa Bwana, naomba neema ya kuwakusanya. Kuanzia sasa naomba Bwana neema ya kuwakusanya katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Jehova Bwana, tazama hata wale ambao Bwana wanahitaji ajira, tazama wale ambao wanahitaji biashara, tazama wale ambao wanahitaji riziki Bwana Mungu, tazama ambavyo Bwana umaskini ambavyo unasababisha aibu, kukosa fedha ambavyo unasababisha fedhea. Ninaomba Mungu wa huruma, Mungu wa neema, Mungu uliobeba kibali, ukawafungulie kila mlango Jehova, kila mlango Jehova, kila mlango Jehova, kila mlango Jehova. Uwafute machozi yao Bwana, uwafute aibu yao Bwana, aibu ya kutokukosa kazi, aibu ya kutokuwa na biashara, aibu ya kutokuingiza hela. Mungu, ninaomba Bwana ukawafute machozi yako, ukawafute machozi yao, machozi yao Bwana, machozi yao Jehova. Tazama machozi yao Bwana. Kuna watu wanakulilia usiku na mchana, wanakutegemea wewe Mungu. Kuna wengine Mungu ambao ni yatima, hawana baba, hawana mama, hawana mjomba wa kuwa connect kwenye kazi, hawana shangazi wa kuwa connect kwenye biashara. Lakini wewe ni Mungu ambaye ni baba yao. Wewe ni Mungu ambaye ndiyo shangazi yao. Wewe ni Mungu ambaye ndio mjomba wao. Wewe ni Mungu ambaye ndio kila kitu chao. Wakiwa na wewe Mungu hakuna lililo gumu. Hakuna lililo gumu kwenye eneo la kazi. Hakuna lililo gumu kwenye eneo la biashara. Hakuna lililo gumu kwenye eneo la mpenyo. Mungu ambaye uonaye sirini, ninaomba Mungu kaingilie kati, ukafungue kila mlango, ukafungua kila mlango Jehova, ukafungua kila mlango Jehova, ukafungua kila mlango Bwana, mlango wa huduma. Kuna wengine wanakuhitaji kwenye eneo la huduma, kuna wengine wanakuhitaji kwenye eneo la kusudi, kuna wengine wanakuhitaji kwenye eneo la hatima. Mungu, Mungu, naomba uwaingilie kati. Hawaelewi ni nini watafanya, hawaelewi ni wapi wataenda, hawaelewi ni nini ambacho kitatokea kwenye maisha yao, kwa sababu hawana msaada. Lakini wewe ni Mungu ambaye umesema kwenye neno lako Kwamba mkono wako si mfupi hata ushinde kusaidia watoto wako. Mkono wako si mfupi hata ushinde kuokoa watoto wako. Mkono wako si mfupi hata ushinde kusaidia watoto wako. Mungu, naomba uingilie kati. Kila mlango ambao umefungwa wa biashara, kila mlango ambao umefungwa wa kazi, kila mlango ambao umefungwa wa huduma, kila mlango ambao umefungwa wa hatima, kila mlango ambao umefungwa wa kusudi, kwa jina la Yesu unafunguliwa. Kwa jina la Yesu unafunguliwa. Kwa jina la Yesu unaachiliwa. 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 Jehova, usiku nakuomba pia Bwana, kila mlango wa mji ambao umefungwa kwenye ulimwengu wa roho, kila mlango wa nchi ambao umefungwa kwenye ulimwengu wa mwili, kila mlango wa nchi ambao umefungwa kwenye ulimwengu wa roho, kila mlango wa kitongoji, mlango wa mtaa ambao umefungwa, Jehova, ninaufungua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Ninaufungua kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Enyi malango, sikieni sauti yangu. Kuanzia sasa mnaenda kufunguka, na watoto wa Mungu wanaenda kuachiliwa baraka zao, na watoto wa Mungu wanaenda kuachiliwa mipenyo yao, na watoto wa Mungu wanaenda kuachiliwa neema zao, na watoto wa Mungu wanaenda kuachiliwa hatima zao, na watoto wa Mungu wanaenda kuachiliwa kusudi zao, na watoto wa Mungu wanaenda kuachiliwa kwenye kila maeneo. Milango ya mji wa Dar es Salaam funguka. Milango wa mji wa Dodoma funguka. Milango wa mji wa Arusha funguka. Milango wa Moshi funguka. Milango ya Mbeya funguka. Milango ya mikoa yote funguka. Funguka kwa ajili ya watoto wa Mungu kuanzia sasa. Na yale yaliyo mema yaanze kuwafuata, na yale yaliyo baraka yaanze kuwafuata, na hatima zao Bwana zifanikiwe, na lile kusudi Bwana litokee katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Lebra shendere merindaramashi, lebra shindara marindaramashai. Mungu Baba wa mbinguni, kuanzia sasa Bwana, watoto wako wapokee funguo za mamlaka ya kufungua, funguo za mamlaka ya kufungua, funguo za mamlaka ya kufungua, funguo za mamlaka ya kufungua kila mlango ambao ulionekana kuwa mgumu kwenye maisha yao. Umeahidi kwenye neno lako Bwana katika Mathayo 16:19 kwamba unatupa funguo za kufungua ufalme wa mbinguni. Lolote litakalofungwa duniani limefungwa mbinguni. Lolote litakalofunguliwa duniani limefunguliwa mbinguni. Mungu, kuanzia sasa kila kilichofungwa kinaachiliwa. Kila kilichofungwa kinaachiliwa. Kila kilichofungwa kinaachiliwa. Neema ya kufungua imeachiliwa. Neema ya kufungua imeachiliwa. Lebre shendere merindaramashi. Kila mlango umefunguliwa Jehova. Kila mlango umefunguliwa Jehova. Asante kwa kuwa kila mlango umefunguliwa. Asante kwa kuwa neema imefunguliwa. Asante kwa kuwa baraka zimefunguliwa. Asante kwa kuwa milango imefunguliwa Bwana. Tunasema asante Jehova. Tunasema asante Jehova. Lebra shendere merindaramashi marindaramashi. Lebre shendere merindaramarindaramashai. Oria kantarindaramashindaramarindaramashindaramarindaramashi. Lebre shendere merikaramarindaramashindaramarindaramashai. Oria kantarindaramashindaramarindaramashindaramarindaramashi. Tunasema asante Bwana, asante Yesu, asante Yesu, asante Bwana, asante Bwana, asante Yesu, asante Jehova, asante Bwana. Lebre shendere merindaramashi. Tunaomba na kuamini, amen.
Wakati tunamalizia maombi haya, ningependa unifuatishe matamko haya. Sema, ninatamka kwa jina la Yesu kwamba kila mlango uliofungwa umefunguliwa. Kila mlango uliofungwa dhidi ya maisha yangu umefunguliwa. Kila kucheleweshwa, kila kukataliwa, kila mipaka, kila upinzani unafunguliwa sasa kwa nguvu ya Mungu. Kulingana na neno la Mungu ambayo inasema katika Ufunuo 3 mstari wa 7 kwamba yeye ni Mungu ambaye afunguaye na wala hakuna atakayefunga. Kwa jina la Yesu, milango kwa ajili yangu imefunguliwa leo. Ninatamka milango ya upendeleo ifunguliwe. Ninatamka milango ya fursa ikifunguliwa. Ninatamka milango ya neema ifunguliwe. Milango ya kuinuliwa kwa kasi kufunguliwe. Katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Kila mlango uliofungwa kwa sababu ya mifumo ya kifamilia, kwa sababu ya maneno mabaya, kwa sababu ya maneno ya laana, kwa sababu ya uchawi, kwa sababu ya upinzani wa kiroho, unavunjwa sasa kwa jina la Yesu. Ninatamka kuwa malango ya kale yanainua vichwa vyao na milango iliyodumu kwa muda mrefu inafunguliwa katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Sema, ninatamka na ninapokea milango iliyo wazi katika kazi yangu, milango iliyo wazi katika biashara yangu, milango iliyo wazi katika huduma yangu, milango iliyo wazi katika ndoa yangu, milango iliyo wazi katika fedha zangu, milango iliyo wazi katika hatima yangu. Ninatamka kuwa Bwana atanitangulia mbele yangu, akivunja malango ya shaba na kukata mapingo ya chuma katika jina la Yesu Kristo wa Mungu aliye hai. Sema, ninatembea katika milango ambayo Mungu ameniandalia. Hakuna mtu, hakuna mfumo, hakuna nguvu yoyote ya giza itakayoweza kufunga kile ambacho Mungu amekifungua. Sema, ninatamka kasi ya kiungu, mpangilio wa Mungu na miunganiko sahihi kupitia milango iliyo wazi. Kuanzia leo sitakwama, sitacheleweshwa, sitakataliwa. Ninatamka na kuamuru msimu wa milango iliyofunguliwa kwenye maisha yangu. Msimu wangu wa milango iliyo wazi umeanza. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana kwa kufanya maombi haya. Bado tutakuwa tunaendelea na maombi haya. Tafadhali sana, jitahidi huwe una share maombi haya na watu mbalimbali. Jitahidi huwe unawapa taarifa watu ambao upo karibu nao, marafiki, ndugu, jamaa wa karibu, kwa sababu Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha ya kila mmoja. Anaenda kufanya jambo jipya kwenye maisha ya kila mmoja. Kuna neema ambayo Mungu tayari ameiachilia. Kuna baraka ambazo Mungu tayari ameshaziachilia. Na kuna mkono ambao Mungu tayari uko kwa ajili yetu. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Na ninaamini kwamba mwaka huu hautakuwa kama miaka iliyopita. Chochote kile ambacho kilikusababisha uwe unapata fedhea, uwe unalia, uwe unaishi katika maisha ya maumivu, uwe unaishi katika maisha ya aibu, uwe unaishi katika maisha ambayo hukustahili kuyaishi. Iko neema ya Mungu ambayo tayari imeshaachiliwa, na Mungu anaenda kufanya jambo jipya kwa sababu neema yake imeachiliwa. Neema yake imeachiliwa. Neema yake imeachiliwa. Mungu akubariki sana, mtumishi wa Mungu ambaye umejoin in live siku ya leo. Tuonane tena siku ya kesho. Shalom, shalom.